Kinyang'anyiro cha urais 2022 Agosti kilikuwa mojawapo ya kinyang'anyiro kisichotabirika nchini. Mgombea urais wa United Democratic Alliance William Ruto na wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ndio waliopendekezwa zaidi kushinda kinyang'anyiro hicho. Watu walijua vyema kwamba kwa uungwaji mkono wa serikali kwa Raila Odinga angeweza kushinda kinyang'anyiro dhidi ya William Ruto. Wengi walishangaa Ruto aliposhinda nafasi hiyo katika kinyang'anyiro hicho dhidi ya Raila Odinga mwenye uzoefu. Hata hivyo, upande wa Raila haujawahi kukubali matokeo yaliyotangazwa na Wafula Chebukati, akihusisha ushindi wa Ruto na wizi wa kura. Mmoja wa washirika wa Azimio, Jeremiah Kioni, amefichua ripoti ya Vanguard Africa ambayo inadai kulingana na Kioni kwamba Bwana Odinga alikuwa mshindi wa kinyang'anyiro cha urais. Kulingana na Vanguard Africa, kura milioni 8.1 ikilinganishwa na kura milioni 5.9. Jeremiah Kioni anasema kuwa Raila alikuwa ameshinda kinyang'anyiro hicho, lakini wakaamua kuvuruga kura za Mlima Kenya ili kumpendelea William Ruto ambaye baadaye alitangazwa mshindi. Hii hapa ni habari iliyochapishwa na People's Daily likiweza kusema hivi: Jeremiah Kioni claims that a report by Vanguard Africa, an organization owned by American activist Jeffrey Smith, has revealed how votes in Mount Kenya region were manipulated in Ruto's favor. Je, ripoti hii ina ukweli fulani? Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii na kutakia siku njema.